Makofi kama anakuja kuongelesha sisi.
Asante sana. Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Daktari Moses Masika Wetangula, gavana wetu wa bunge, MCAs ambao mko hapa siku ya leo, kanisa letu la Katoliki na waumini wote ambao mko hapa siku ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru sana kufika hapa siku ya leo ili kufanikisha mchango wa kanisa yetu ya Bulimbo. Na kwanza niwaletee salamu kutoka kule Likuyani. Mmepokea salamu? Na nishukuru sana, nimshukuru governor kwanza kwa kusimama kidete kama mwanaume, na wale ambao walikuwa na kuchezea chezea umenyorosha hao, na nakuambia endelea kufanya nini? Kunyorosha, na sisi tuko nyuma yako. Hawa wabunge unaona hawa wote hapa, we are in full support of your government. Na wewe kalio kiti kamili, fanya kazi, na tunajua 2027 tunakurudisha hapo tena. Hii mikora ingine tutakabiliana nayo. Sisi kule Likuyani tumeloka kabisa. Umekuwa kule siku ya Ijumaa, wewe mwenyewe umeona hii maneno. Ya pili ni kwa spika wetu. Unajua hii Kenya watu wakiona watu ya jamii ya Western wanakaribia kuungana pamoja, wanatupa huko bomu ili tutawanyike. Lakini mara hii tunawaambia hatubanduki. Tutasimama kidete, tutakaa imara, sababu tumejua hapa ndio mnachezea. Siasa yote ya Kenya sasa imekuja kusumbua Western. Na tunawaambia kupitia spika wetu na viongozi wetu wengine, tutasimama kidete kupanga vile tutachukua serikali ya hii nchi. Kwa miaka mingi imetupiga chenga, lakini sasa hizi tumeona mwangaza, tumeona njia, na hatutastuliwa na sungura na swara ndogo ndogo. Sisi tunafuata the bull and we are getting the bull by the horn. Na mimi na imani kwamba 2032 uongozi wa nchi ya Kenya utakuja Western Kenya. Na wabunge msibabaike, tutembee safari pamoja. We need to have a stand. Na stand yetu ni kwamba we want the presidency in 2032, let us start planning it now. Hii ya 2027 tuache kujidanganya sana, haiko. That is the truth of the matter. We plan for 2032. Na pia wakati tunapangilia kuna maneno ya e-teams ambayo imetokea. Tuliona wakulima wa avocado walipiga nduru wakafukuza watu ya KRA huko. Sasa hii watu wamekuja tena wapi? Hapa Kakamega na huku Western. Wanasema sasa wakulima wa miwa pia wafanye nini? Waingie kwa hiyo e-teams. Sisi hatukatai, hata ukisema kila mtu alipe ushuru ni sawa. Lakini mkulima, haswa mkulima wa miwa, mkulima wa mahindi katika Kenya hii sasa anahangaika. Hapati faida. Ndio tunaanza kufufua upanzi na ukulima wa miwa. Na nyinyi mnakuja mnasema tufanye nini? Mnataka walipe ushuru na tayari hawana faida ile wanapata. Ile ningeomba ni kwamba hii serikali iangalie vile itasaidia wakulima kwanza, wakulima waweze kunawiri, ndio tukuje na mambo ya taxation. Saizi ni kusaidia mkulima, si kwenda kuchukua ile kidogo ambayo amepata tena tunataka kumnyang'anya. Na tuliona watu ya avocado walikataa. Deputy President akaita hao kwa kikao kuongelelea mambo ya nini? Ya e-teams. Tunauliza huyo Deputy President ndio mwenye hii serikali. Hizi policy ni za hii serikali. Hatufikiri hizi policy kuzipiga msasa kabla tupeleke kwa wananchi. Tunapeleka kwa wananchi, ikifika wana react ndio sisi tuwaite. Tunataka kuambia government they go slow. Mambo ya e-teams kwa wakulima. Wakati itafika, wakati wakulima wamekuwa supported vizuri, wanaweza kulipa ushuru ndio tuwalete pale. Lakini kwa sasa tutembee na wakulima, tuwashike, tuwasupport. Tusienda kuchukua ile kidogo ambayo wako nayo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 50,000. Thank you.
Asante sana, makofi kwake mbunge Mugabe. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mbunge wa Nairobi ambaye pia tunatembea na yeye kila siku, ambaye pia ni mama shupavu. Unajua mama kushinda kura Nairobi si mchezo, inamaanisha yeye ni mkali sana.
Makofi kwake Beatrice Elachi. Karibu mama.
Basi tusalamiane, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi magavana wetu, spika wetu na viongozi wote, waheshimiwa wenzangu, MCAs na waheshimiwa, leo tumekuja kusindikiza spika wetu na ndugu yetu kwa kuhakikisha kwamba tumesimama na kanisa. Na tuko bado katika ukurasa wa Pasaka. Na ndio maana wakati mwingi tukiwa Wakatoliki huwa tunaambiwa bado uko ndani ya neema ya Pasaka, na kwa hivyo ni lazima uangalie ni vipi utaongea. Kwa hivyo sisi leo kama wanasiasa mara nyingi twaja huku nyumbani, tunakuta ndugu zetu, Mungu amewapatia neema, amewapatia uongozi, muongoze vyema. Na sisi kama kina mama tunawaomba hivi, kwa miaka hii yote, kama unataka kulinda Kenya, ni lazima uanze kulinda nyumbani na mupendane nyinyi wenyewe, because you can't have tolerance for Kenya and forget tolerance must start home. Kwa hivyo kama sisi tunatafuta hiyo uongozi ya urais, ni lazima tukuwe na tolerance nyumbani. Na siasa si kupendana, nilisema Lugari, nitarudia. Siasa ni interest ya watu wenu. Ni vipi mtaona maendeleo na watoto wetu waendelee kwenda shule ili waweze kuona hayo maendeleo? Ama ni vipi sisi tunapoondoka tunawacha hii generation yenye inachukua uongozi? Hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza. Kwa hivyo pia mimi ningependa kuuliza inzu ya Mlembe. Nolola bandu bachenda halala. Hapana kuchaka khureba oyo ni wa hena, oyo ni wa Bungoma, khani wa Busia, ni wa Kakamega. Bana aba bosi na Baluyako. Nairobi khumanyike nako ta, khumanyitsa mundu muluya ni mundu muluya. Nanyola ishida ni mundu muluya. Shinyenye khumanya arula Busia, arula Bungoma, arula Kakamega ta. Nyakhumanya tsa mwana weru muluya utushingo. Khumunye khwenya khubasabe. Chimili bandu beru. Ulahenza numulio khurula hena, butirichi fwana buhika fwana hena. Lola mbolanga mwitsa khumesa ya mbola yi. Musalia yaho, Wetangula yaho, Oparanya yaho, magavana bosi yaho, muchimirane. Sasa nyinyi wa gavana, Mungu amewapatia neema. Muko mukitembea, hata kama spika hayuko ameenda kazi zingine, si mnaendelea, watu wanaona umoja wenu. Sasa umoja wenu ndio itakuwa nguvu yenu. Na sasa hapo mtuambie sasa tunaenda kwa kabila ingine kutafuta hao tushikane tukue ma president hii nchi. Maana huwezi kuwa president peke yako. Unaweza kuwa peke yako. Sasa mjifunze kukaa kama baba. Baba Raila Amolo Odinga, hata kama tunasemanga huyo mzee ako na tolerance bwana. Anamaliza, anakumbuka Kenya ndio Kenya. Anaanza tena ya Kenya. Si ameanza sasa hii ingine? Si tufanye hivyo. Maana yeye umaliza anagongwa, lakini anarudi anasema Kenya kwanza. Si tukue na viongozi wao wanasema mrembe kwanza. Mrembe kwanza. Gachagua anasemanga shares. Sisi shares yetu itatoka wapi? Kama mshikani? Shares hatuwezi kuwa nayo. You must be together to have the shares. Kwa hivyo nikimalizia, hii maneno inaitwa sijui teams, sijui nini kwa miwa. Speaker, hiyo tusisikie Western. Hiyo tuende tuambie hao majamaa tuchambue hii kitu, tutoe hii vitu ya avocado, tutoe chochote kilichoingizwa hapo ya kumfinya mkulima itoke. Tunafanya avocado, tunafanya hiyo vitu ingine, tusifinye mkulima.
Tusianze na fertilizer, sasa tukuje ushuru. Tunaomba huko President, wewe ulisema unapenda wakulima bwana, linda wakulima. Toa hii vitu yote. Hii vitu iko njiani hii haisaidii huyo mkulima ulisema. Kwa haya mengi na machache, Mungu awabariki. Tunaomba na spika, shika rosari sasa. Manake kulumbana na viongozi na wewe ndio kiongozi sasa hapa mbele. Trans Nzoia tunataka kushika rosari, tuombane, tujue kiini ya ndani na tuambie Mungu atende wema. Tuache sasa hiyo maneno. Wewe ni kiongozi wetu, usijipake hiyo matope. Rosari ndio sasa tumekuachia. Simbarikiwe sana. Nimetoa shilingi 40,000 kwa kusindikiza spika.
Asante sana, makofi kwa mama. Thank you very much mheshimiwa kwa mchango wako. Nachukua nafasi hii kumuita jirani yetu ambaye anatoka hapa karibu. Unajua kutoka hapa ni only 500 meters na tunaingia constituency yako. Karibu mbunge John Makali mheshimiwa. Karibu. Makofi kwa mheshimiwa.
Asante, asante mgeni wa heshima wa siku ya leo ambaye pia ni kiongozi wa chama changu, magavana wote ambao wako hapa wakiongozwa na Gavana Fernandes Barasa wa hapa, wenzangu wa bunge ambao wako hapa, viongozi wa kanisa na watu wa Matungu, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Naona hamjachangamka sana. Njaa, njaa. Asante, asante. Sasa ni kusimama hapa kuleta salamu za heri njema kutoka kwa watu wa Kanduyi, kwa constituency yetu jirani ya Matungu. Salamu za Easter, salamu za Pasaka, watu wa Matungu kutoka Kanduyi. Mmezipokea? Asante, asante. Kitu cha pili, kushukuru kiongozi wa angenipatia mwaliko wa kuja hapa. Sasa Spika, nakwambia endelea kutualika tutembee pamoja ili tuweze kuonyesha umoja wa sehemu hii. Kitu cha tatu nataka kusema hivi, sehemu hii uti wa mgongo uchumi wa sehemu, na nataka kuunganika na viongozi wale ambao wameongea hapa, lazima isiweze kutoa ushuru, isiweze kuongeza ushuru kwa hawa wakulima, kwa sababu wakulima hawa wamehangaika sana sana sana. Tukitaka kujenga uchumi wa sehemu hii lazima tuweze kujenga ukulima wetu. Na mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao walileta mbolea ile gushi, tunataka kuona wiki ijayo wamepelekwa kotini, wameshtakiwa na makosa ya kudanganya wakulima wetu. Kitu cha pili, jana tunaona ile imepunguza bei ya tani ya miwa kutoka shilingi 6,000 hadi shilingi 5,000. Sisi tunataka kuomba ile Cane Pricing Committee na ile wizara ya Agriculture, tafadhali wakulima wetu wameumia sana. Tafadhali tuweze kurudisha ile bei ya miwa iweze kurudi juu ili wakulima wetu waweze kupata faida kutokana na jasho lao. Nikikuwa pia tena kama mwakilishi wa wakulima wa Nzoia, kiongozi wangu Spika, tafadhali wakulima wa Nzoia bado wanalia sana, hawajalipa zile pesa zao zilizobakia. Bado tuna changamoto zile ambazo tuko nazo. Tunataka tuweze kuongea kwa sauti moja, tuhakikishe ya kwamba yale matatizo ambayo yako kule Nzoia Sugar yanatatuliwa, na tunaweza yatatua tu tukiongea kwa sauti moja, na vile Father alivyosema pamoja, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Waluhya wakitembea pamoja kama wanavyosema na tunavyotembea siku ya leo, wanasema sauti moja. Kiongozi wetu ni Moses Masika Wetangula ambaye yuko hapa na sisi tuweze kuunga mkono, kwa sababu vile Father alivyosema, Safari ya 2032 inafungwa leo na tumeanza hapa katika kanisa hili la Bulimbo. Mbarikiwe sana. Nitatoa mchango wangu wa shilingi 50,000 kusaidia kanisa hili tuweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Asante sana mbunge. Makofi kwa mbunge kwa mchango wake. Asante sana. Ninachukua nafasi hii kumkaribisha rafiki yangu, my spiritual leader, Bishop Khamala, mbunge wa Lurambi. Makofi kwake. Mwamanya musatsa uno? Mumanyire musatsa uno bulayi? Mukumbuka mba election musatsa uno yetsa yamenya mumatungu muno. Emiesi niyalwaniranga. Yakwitsanga asi paka akalakala mulufu. Yatuminjo lufu nakonera hasi. Paka ndafaula ta, mana khwafaula fwesi. Mana heshima tsyose emwetsanga. Asante, karibu.
Asante sana, nichukue. Okay. Speaker wetu, governors wakiongozwa na governor wetu, my friend, leader wa Roots Party, Professor Wajackoyah, wabunge wenzangu tukiwa pamoja na deputy governor, waheshimiwa MCAs, kanisa, nenda bandu bose bakakamega, bandu ba Western Mirembe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nataka kuongea kwa dakika moja tu kwa sababu vile mnajua hali ya anga leo tuko na baraka ya mvua. So we must be alive to that fact. Speaker, tukiwa hapa, mimi niko hapa kwa mwaliko wa gavana wangu ambaye ni rafiki yangu, ambaye ni mtu wangu wa karibu. Na Speaker, sisi ni watu wa Western na mimi nimetoka hapa Butsotso, jamii ya Abatsotso, Abamarama, Abawanga huwa tunakula pamoja. We all support one another. We are cousins in one way or another. Kwa hivyo gavana wangu akiniambia ni njia ndio hii, lazima nisikie njia yake, tuende na yeye. Kwa hivyo governor, I honor you na tufanye kazi hiyo. Jambo la pili, mimi kama mkulima wa miwa, I echo the sentiments of my colleagues kwamba lazima tulipe ushuru. Yale mataifa ambayo imestawi, they pay taxes. We don't dispute that. But lazima tujue ya kwamba huwezi leta tu change kubwa kwa watu wa chini alafu faulu. Kuna wamama wako na miwa tinga moja, kuna wazee wako na miwa nusu eka. We said sisi ambao tuko juu tukamuliwe, na tukikamuliwa ni subsidy kwa wale ambao hawana kitu hapo chini. Let us be considerate to our people na tuwe na methodology ambayo ina favor mtu wa chini. KRA must reconsider their position. And also number two, AFA walileta sanity kuhakikisha kwamba ile miwa ilikuwa nakuwa harvested at 12 months haifanyiki hivyo. Saa hii tuko na miwa mingi na hiyo miwa ingine inapita wakati ya harvest. Tunaomba kampuni zetu badala ya kuleta miwa kutoka mbali waanze na ya wakulima kwanza, kwa sababu kupata permit imekuwa tena kisirani and is demoralizing. Na pia AFA iinue, kama West Kenya they used to crush 6,000 tons, wakarudishwa to 3,000. Kiwango yao pia iende juu. Mwisho kabisa, Speaker, unajua mimi ni mtu yako na mimi ni mtu wa Musalia. I'm the only man who campaigned for Musalia Pakati Karol. Na tukiwa hapo na President Ruto, mtu wangu, rafiki yangu wa karibu. Sasa sisi dakika ya mwisho tukaingia mahali tuliingia, and we don't regret because we got what we wanted. But now here we are. We must now candidly speak to each other as leaders of Western. Do we want to be populist leaders or do we want development? Mambo ni mawili. We can be re-elected kwa kuzungumza. Kama mimi naweza zungumza maneno matamu sana, hata kuimba najua, kucheza najua, na hiyo inaweza nifikisha mahali. Enyala khulekha, enyala khwimba, enyala khwikoniola, nenyala khwinjira wemba ndenyanga khukhola shina okhwinjira. Is that enough for my people? People want stima, want roads, na hii vitu yote tunasema serikali ni mbaya. Tukikutana na President Ruto, Ndio huyo Khamala amenunuliwa sasa ameenda UDA. Barasa amenunuliwa ameingia UDA. Na huyo Ruto ndio ako na stima. Tukirudi huko nyumbani mrere stima. Stima ilishibuli werulanga. Siko kwa serikali. We must be bold enough and say we have nothing to lose. We have come of age. We have to be decisive and say we must drive our people to where they are supposed to be in support of the government of the day. Na 2027 we claim our stake there. Lakini eti mimi Khamala nitaunda serikali 2027, hiyo uongo itakuwa nimetoa wapi? Sio itoshe hapo. Aliye na masikio amesikia. Na kama una maswali ndamenye shughuli Kakamega Mumias Road.
Asante sana rafiki yangu. Makofi kwa Bishop. Asante.
Unajua Jumapili ndio nimezoea kupokea. Lakini nitatoa leo.
Asante mchungaji, leo wewe ndio unatoa. Asante, karibu. Makofi kwake, na ametoa 50,000 Kenya shillings. Asante sana. Nachukua nafasi hii kumkaribisha rafiki yangu mbunge wa Malava Bwana Malulu Injendi. Makofi kwa Malulu Injendi. Asante mbunge, karibu.
Ile ambaye tuko naye age mate hapa ni Wangwe kwa ile bunge. Kama huyu Savula angeenda kwa hiyo ofisi kubwa ya deputy governor, pia tungekuwa naye muhula wa tatu. Lakini muhula wa tatu sasa anafanya kama deputy governor. Sisi kama watu wa Western tumejaribu kukaa pamoja, sisi viongozi hatujaweza. Kila mtu anaongea lugha yake, kila mtu ako na akili nyingi, kila mtu amesimama sijui namna gani, kila mtu anafikiria kesho atakuwa president. Na kweli mwishowe tunapotea. Wakati huu ningependa kuwaambia nyinyi, kuna kiongozi mmoja ambaye amejitokeza kutembea na sisi. Vile tuliingia bunge, kwanza kuna kijana mmoja anaitwa Nabii, yeye ni first time MP. Vile aliingia bunge mara moja akaanza kutuongelesha sisi kama old guards. Nyinyi kwani hii bunge mlikuwa mnakaa namna gani? Tukamueleza vile tukua mpaka tukaa tume give up. Lakini yeye akatususumua sisi wote. Na ametuweka pamoja na speaker, naye akaanza kuzungumza na sisi na kwa mstari wa mbele. Wacha mimi niwaambie nyinyi watu wa kupiga kura. Mtu asiseme ati nyinyi mmekosana, nyinyi hamuelewani. Watu ambao wako na shida Kenya hii ni sisi viongozi ambao tumechaguliwa. Na hii shida yetu ni kwa sababu ya matumbo zetu. Kila mtu anafikiri anaweza kuwa president. Ningependa kuwaomba nyinyi, kwa vile sisi tumemtambua Wetangula kama kiongozi ambaye sasa ametuweka pamoja, tunatembelea pamoja, hata na nyinyi ningewaomba kwa ile serikali yote ambayo itakuweko, lazima tukue na umoja ndio tupate matunda. Mahali huyu Wetangula yako namba 3 Kenya mzima. Sasa mimi nashangaa nyinyi Waluhya, nani aliroka nyinyi padri? Kuna hii injili sijui kwa Corinthians inasema nyinyi nani aliwaroga? Waliandika miaka ya kitambo, lakini mimi nikisoma hiyo injili wakati huu naona kama watu ambao wamerokwa ni watu wanaitwa Waluhya. Wakati umefika tushikane. Hata huyu Wetangula, mimi usikie watu wakisema ati 30%, 30%. Tukianza vita kwa huyu Wetangula, kumtusi vile tunamtusi, na mimi nashangaa kwa nini utusi kiongozi wa aina hii. Tukimtusi vile tunamtusi, tunaonekana tumegawanyika vile tumegawanyika hivyo kwa matusi. Hii serikali hata Wetangula kai miaka 20 hawezi kupata kitu. Lazima sisi tuungane, tuongee lugha moja, tupate kiongozi mmoja ambaye atakuwa mstari wa mbele kama kwa hii serikali, aongee ukweli na tutafutie matunda. Na saa hizi Wetangula tunakuambia, na wewe kama uko huko hivyo vile tuko nyuma yako, na wewe ongea mambo ya Western Kenya. Simunye kupa kwa fita. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya harambee. Bandu be Matungu, si mnakumbuka nilikuwa na nyinyi ile wakati mwingine mwaka jana tukifanya harambee. Hata leo nimepumzika vizuri, kwa maana wakati huo huyu mjumbe wa Likuyani alirusha kombora. Wale ulikuweko makombora makombora, lakini sasa kwa wakati huu mimi natembea naye kwa njia mzuri na tunajua mahali tunaenda. Kwa hivyo niko na shilingi 50,000.
Makofi, makofi kwake. Asante sana mbunge mwenzangu, rafiki yangu, kwa mchango yako kwa kanisa. Nachukua nafasi hii kumkaribisha jirani yetu. Unajua hii barabara mpya, ukifuata hii barabara mpya unaingia wapi? Kumbe mnajua. Haya, mbunge wa Navakholo, bwana wangu mheshimiwa, karibu. Uma watu wanakujua sana. Abekho bao bali muno, abanyala bali muno. Abanyala bali muno. Omubunge wenyu.